TBC.
Huko visiwani Zanzibar, wakazi wanaoishi katika kijiji cha Kilindi Kendwa, mkoa wa Kaskazini Unguja, wamelalamikia hatua ya mmiliki wa klabu ya vileo ya Haluu kwa kupiga muziki kwa sauti kubwa na kusababisha usumbufu kwa wakazi waishio jirani na eneo hilo.
Wakazi hao wamemweleza mwandishi wetu kuwa kutokana na kelele zinazosababishwa na muziki huo wamekuwa wakishindwa kulala, na kwa upande wa watoto wa shule wamejikuta wakishindwa kujisomea nyakati za usiku pamoja na kushindwa kufanya ibada zao katika hali ya utulivu. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu.
Wakizungumzia hali hiyo wakati nilipofanya ziara fupi ya kuwatembelea wakazi hao, baadhi ya wakazi hao wa kijiji cha Kilindi Kendwa, mkoa wa Kaskazini Unguja, wamesema kuwa mmiliki huyo wa hilo baa anayetambulika kama Salum Ramadhan kuanza biashara yake ya uuzaji wa mgahawa na vileo, amekuwa akipiga muziki nyakati za usiku na kusababisha usumbufu mkubwa kwa wakazi wa kijiji hicho. Hata hivyo, wamesema kutokana na tatizo hilo, mmiliki huyo Bwana Salum Ramadhan ameshaonywa na ofisi kuu ya wilaya ya Kaskazini au Unguja, lakini bado amekuwa akikaidi agizo la serikali.
Kero tunalolipata hapa, hatupati usingizi, vichwa vinauma kama mimi hapa nilipo mjamzito, nyehisi mpaka mtoto kanatikishwa, maana hiyo ngoma kutasikia boom mpaka nyumba.
Muziki unapigwa hapo, bila shaka humu mna majumba, wanaweza kule watu wanapiga muziki na huku wanaingia ndani ya majumba ya watu wanaiba.
Napopigwa ile ngoma kutahisi mpaka changoni kwako, maana wakati mwingine huwa tulala. Sasa tutapoamka tukenda chooni, kama inagongwa hii nyumba di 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 di, ndo kero linalotupata.
Hana wakati wa kupumzika, sisi tuko kwenye ibada yetu, wana ni Waislamu, ngoma zake zimekisiri. Hilo tunaliona kero kubwa. Hata inafika wakati mwingine na makelele nayopiga, imamu wako yuko msikitini, humjui anazungumza nini, wewe makelele yako mpaka tumbo linatitia maskini.
Kauli ambayo ikaungwa mkono na Sheha wa Shehia ya Kilindi Ali Omar Musa.
Mimi niliandika barua na nikampelekea pale, na kwa bahati mbaya yeye mwenyewe aliiradhaa ile barua na akairejesha kwenye ofisi yangu ile barua. Sasa badala ya kuirejesha, mimi nikaona hii ni hatua si nzuri. Nikasema kwa kipindi hiki cha kwanza na imebakia wiki yake mbili, basi tutamuonya asipige mziki mkubwa.
TBC ilijaribu kumtafuta mmiliki wa hilo baa Bwana Salum Ramadhan, ambaye yeye amekana juu ya tuhuma hizo za wananchi.
Nilipiga mziki ndani ya mwezi huu, ndani ya mwezi mmoja, na walikuja wanakijiji wakaniambia, bana, mziki hataki upige. Nikamwambia kwa sababu gani mziki hamtaki nipige? Kwa sababu sisi hatulali, sisi hatusomi, sisi hatuswali. Simu hivi na hivi, mambo haya mimi siyawezi, sio. Kwa hivyo nikaacha zaidi ya miezi miwili mitatu iliyopita nyuma.
Imefika takriban miezi 6 ama zaidi tangu mmiliki huyo kuanzisha biashara hiyo ya mgahawa na vileo ndani ya kijiji cha Kilindi, ambapo wamekuwa wakileta usumbufu mkubwa kwa wanakijiji hasa nyakati za usiku. Nikiripoti kutoka hapa katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.